Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye viwanja hivi vya hospitali ya kijeshi Lugalo na kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia rasmi idara hii mpya ya kusafisha figo kwa neno la kitaalamu dialysis katika hospitali kuu ya jeshi letu hapa Lugalo. Mheshimiwa Waziri, ninatambua kwamba unakabiliwa na majukumu mengi ya kitaifa na hivi karibuni tu, siku chache zilizopita, ulikuwa nje, hivyo bado una uchovu, lakini hata hivyo umetupatia sisi kipaumbele. Ndio maana umekubali ombi letu la kuja kutuzindulia idara hii mpya na muhimu kwa mazingira ya kimatibabu katika nchi yetu, hususan katika kipindi hiki ambacho magonjwa yanayohusiana na figo yameongezeka sana nchini na pengine duniani kote. Vile vile nitoe shukrani zangu kwa serikali yetu kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kwa miongozo bora ambayo imeliwezesha jeshi kupiga hatua mbalimbali za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi katika kujali afya za wanajeshi, familia zao na wananchi kwa ujumla wake. Hospitali hii ni mfano mmojawapo wa jitihada za serikali kutoa huduma bora za tiba kwa jeshi. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wanaofanya kazi jeshini, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa serikali yetu, kwani fedha za kuanzisha kituo hiki zilitolewa na Mheshimiwa Rais mwaka 2017, hasa baada ya ujenzi kukamilika, tukawa tunatafuta fedha za kununulia mashine zenyewe. Leo hii tumekusanyika hapa kushuhudia uzinduzi wa hii idara katika hospitali yetu ya Lugalo. Huduma hii ya kusafisha figo au damu itakuwa ni ya kwanza kuwepo jeshini tangu kuanzishwa kwake mwaka 1964. Katika kipindi chote hicho, wanajeshi wetu pamoja na familia zao wenye matatizo ya figo wamekuwa wakitibiwa kwenye hospitali za uraiani na nje ya nchi. Idara hii ya dialysis sasa itasaidia kuimarisha huduma za tiba kwa wanajeshi, familia zao na wananchi kwa ujumla. Wazo la kuanzisha idara hii lilitokana na changamoto mbalimbali kama nilivyokwisha sema, zilizokuwa zinajitokeza kwa wanajeshi wetu wenye matatizo ya figo wanapokwenda kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za uraiani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kutumia gharama kubwa kupata huduma hiyo. Aidha, utegemezi katika hospitali ya Muhimbili umekuwa ukisababisha msongamano mkubwa sana wa huduma hiyo, msongamano uliosababisha usumbufu mkubwa na wakati mwingine vifo kwa wanajeshi na familia zao. Hivyo leo hii tunayo furaha kuipata huduma hii mahali hapa, maana msongamano uliokuwepo katika hospitali ya Muhimbili utapungua kwa kiasi fulani. Ujenzi, Mheshimiwa Waziri, wa jengo hili ulianza mwaka 2016 na kukamilika 2017 kwa gharama ya shilingi milioni 431,827,935. Baada ya jengo hilo kukamilika, tulianza mchakato wa kutafuta mashine bora za kusafishia damu Ambazo umeziona Mheshimiwa Waziri kutoka nchini Ujerumani kwa gharama ya shilingi milioni 633 sasa zimefungwa rasmi na kuanza kutumika kwa majaribio baada ya kukamilika mafunzo kwa wataalamu wetu. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kampuni ya wajenzi ambao ndio walipewa zabuni ya ujenzi wa jengo la idara hii, na niseme wazi kwamba ushauri mwingi tumeupokea kutoka kwenye kampuni hii kwa sababu wao wanavyo vitengo vingi, hata aina ya kununua, aina ya mashine za kununuliwa walitushauri, na mahali pa kununua walitushauri. Pamoja na hayo, wajenzi walijitolea kugharimia mafunzo ya watoa huduma katika kitengo hicho, wakapelekwa Ujerumani kwa ajili ya mafunzo rasmi. Bado wajenzi walitupatia madaktari wa kuja kuendeleza mafunzo hapa kwenye hii idara. Kwa hiyo niwashukuru sana wajenzi ambao wamejitoa, wameonekana ni wazalendo, walikuwa na moyo wa kujitoa licha ya changamoto mbalimbali walizokuwa wanapambana nazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani na pongezi zangu kwa mafanikio tunayoyaona leo hii haziwezi kukamilika bila kutambua mchango mkubwa wa mkuu wetu wa majeshi mstaafu Jenerali Davis Mwamunyange. Yeye ndiye aliidhinisha uanzishwaji wa idara hii ya dialysis. Tunamshukuru sana kwa jitihada zake na mapenzi makubwa aliyonayo kwa jeshi letu. Uzalendo wake wa dhati ndio msingi wa mafanikio tulionayo sasa. Kuthibitisha uzalendo wake, Jenerali Mwamunyange mara ya mwisho alifika hapa Lugalo tarehe 24 Januari 2017 kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa idara hii, siku sita tu kabla ya kustaafu kwake mwisho wa mwezi Januari 2017. Aidha, niwashukuru pia mnadhimu mkuu mstaafu Luteni Jenerali James Mwakibolwa. Yeye tulisaidiana wakati mimi nimeshikilia sasa nafasi ya ukuu wa majeshi. Tulisaidiana sana kuhakikisha kwamba kitengo hiki kinafanikiwa. Nimshukuru Luteni Jenerali Yakubu Mohamed ambaye baada ya Luteni Jenerali Mwakibolwa kustaafu tumeendelea kushirikiana naye kuhakikisha idara hii inafanikiwa. Nimshukuru Meja Jenerali mstaafu Dr. Janga ambaye alikuwa ni mkuu wa tawi la tiba makao makuu ya jeshi, ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha details zote zinapatikana na zinakamilishwa. Na nimshukuru vile vile Brigadier Jenerali mstaafu Dr. Mekere ambaye alikuwa mkuu wa hospitali hii kabla ya kustaafu kwake, ambao wakati mradi huu unaanzishwa walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha unafanikiwa, na ulikuwa ufanikiwa mapema, lakini kutokana na changamoto umeendelea kutatua changamoto zake hadi tulipofikia sasa. Kwa niaba ya maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kuendelea kutupokea na kutupatia huduma za matibabu pale tulipokuwa hatuwezi kuzipata huduma hizo katika hospitali za jeshi. Aidha, watumishi katika wizara yake wamekuwa wakitupatia ushirikiano mzuri pale ambapo ilibidi kushirikiana katika kutoa matibabu kwa wanajeshi na familia zao. Mheshimiwa Waziri Ummy tunamshukuru sana. Nichukue wasaa huu tena kuwashauri wanajeshi wenzangu.
Na pengine wote wanaonisikiliza kwamba utumishi wa mwanajeshi kwa taifa lake hutegemea msingi mkuu ambao ni afya ya mwanajeshi. Hivyo afya ikiwa dhaifu, na utumishi nao utaregarega. Ni vyema tukawa makini kuzitunza afya zetu ili kupunguza uwezekano wa kuugua mara kwa mara na hivyo kupunguza nguvu kazi ya taifa na pia kupunguza tija zetu katika utumishi ndani ya jeshi letu. Niweke wazi kwamba matibabu ni gharama kubwa sana. Hivyo tukizingatia kanuni za afya, sio tu tunaongeza tija ya utumishi wetu, bali pia tunalipunguzia taifa letu gharama za matibabu yasiyo ya lazima. Fedha hizo zingeweza kutumika kutekeleza miradi mingine ya maendeleo jeshini au sehemu nyinginezo. Ninaomba tuzingatie ushauri uliotolewa na GOC Brigadier General Mhize. Ametuorodheshea mambo ambayo tunaweza tukaepukana nayo ili afya zetu ziweze kuwa imara wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukukaribisha uongee na hadhara hii iliyoko mbele yako, naomba nichukue fursa hii tena kukukaribisha mahali hapa na nikushukuru tena kwa kutoa kipaumbele kwa shughuli hii ya leo. Nishukuru tena serikali kwa kutuwezesha kuanzisha na kuendesha huduma za aina hii jeshini. Tuna matarajio ya kuanzisha hapo baadaye Diagnosis Center ambayo kitengo hiki kinakuwa ni sehemu ya hiyo idara. Hivyo tukifanikiwa kukamilisha Diagnosis Center, tutakuwa tumekamilika kwa matibabu na tutapunguza gharama kubwa za kuwapeleka wagonjwa nje, kwa sababu inawezekana matibabu nje gharama yake si kubwa sana, lakini gharama za kumhudumia mgonjwa, kumsafirisha, kumweka kule ni kubwa sana nje ya matibabu. Hivyo tunaamini kwamba serikali itatusikiliza, itatuwezesha ili kitengo hicho tuweze kukianzisha katika hospitali yetu hii kubwa. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, niwakaribishe wananchi kwa ujumla kuja kupata huduma hii hapa Lugalo. Sasa ipo na baada ya kuzinduliwa itakuwa tayari kutoa huduma kwa wote, kwani imekuwa ni desturi ya jeshi letu kushirikiana na wananchi kutumia huduma mbalimbali ambazo jeshi linazo kuwasaidia wananchi, lakini kwa sasa hivi tutatumia kwa gharama walau kidogo, tuwezeshe kukiendesha kituo bila kusimama. Kwa maelezo tuliyoyapata, kituo ni very delicate, very vulnerable. A slight mistake tunaua watu. Niwasihi wanaofanya kazi katika hicho kitengo wawe makini, wawe committed, wajitoe kama msingi wa madaktari unavyowaelekeza. Huduma ya kwanza ni mapokezi mazuri kwa mgonjwa. Mapokezi mazuri kwa mgonjwa ni sehemu ya tiba. Mgonjwa anajisikia nafuu akiwa ameshapokelewa vizuri kabla ya matibabu. Anakuwa na matumaini, kwa mapokezi haya nadhani nitapata matibabu yaliyo sahihi. Hivyo tujitoe, tuendelee kuwa watumishi wa watu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.